Waswahili husema za mwizi ni 40. 40 za Kevin Viva Joseph zilifikia tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hii ni baada ya kuwatapeli vijana, wanawake na walemavu wapatao 40, akijiita afisa kutoka idara ya maendeleo ya jamii, kama anavyoeleza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa.
Hadi sasa watu wapatao 40 wametapeliwa na mtume huyu ambaye alifanya kuwa ni afisa wa idara ya maendeleo ya jamii. Na katika utapeli huo alijieleza kwamba katumwa na serikali kuwaweka watu katika vikundi vya watu 10 10 kwa kiingilio cha shilingi 117,000, na kila kikundi baadaye watakuja kupata mkopo wa mbolea kutoka serikali, ikiwa ni tofauti na utaratibu halisia ambao ni shilingi 15,000 kwa kila kikundi. Na mtume huyo ameeleza kwamba ili uweze kukopeshwa lazima uwe kwenye hicho kikundi, na tayari alikuwa ameshakusanya pesa shilingi 468,000 ambazo vikundi kutoka kwa hivyo vikundi vya watu, vikundi vinne vya watu 40. Vikundi hivyo ambavyo vimetapeliwa, cha kwanza ni kundi cha Tujumuike Wanawake Ruvuma, kikundi cha pili ni Umoja ni Nguvu kinatoka Ndilima Litembo, kikundi kingine ni Badilika Wanawake kinatoka pia Ndilima Litembo, na kundi cha mwisho Wanawake Tunaweza.
Utaratibu wa uundaji wa vikundi kwa mwongozo tuliopewa wa 2018-19, vikundi vya wanawake vinakuwa na wanawake 10, vikundi vya vijana vijana 10 na vikundi vya walemavu walemavu 5. Huo ndio utaratibu wa kuunda vikundi, na vinasajiliwa, vinakuwa na certificate, vyenyewe vinaenda kufungua akaunti benki. Sisitiza wananchi waje manispaa kupata ufahamu wa namna ya kusajili vikundi bila kushirikisha watu wasiohusika. Na nakiri kabisa kwamba huyu sio mtumishi wa manispaa, amevaa utumishi ambao hastahili kabisa kujiita mtumishi.
Na tayari ninaye afisa maendeleo ya jamii amekiri kwamba taratibu zilizokuwa zimetumika sio sahihi, na tunatoa wito kwa wananchi waendelee kuja kwa ajili ya watu ambao huyu bwana labda ameendelea kuwatapeli ili haki yao iweze kupatikana. Lakini pia sambamba nayo ningeweza kuwasihi wananchi kipindi hiki ambacho tuko kwenye kilimo wajiepushe na matapeli ambao wanatumia nafasi hiyo kujipatia fedha kwa njia zisizo halali.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia kwetu. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.